Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tukiwa tunaelekea katika mchezo wa mwisho wa hatua ya the first preliminary round, ni kati ya klabu ya Young African kutoka Tanzania jijini Dar es Salaam dhidi ya klabu ya VITAL'O kutokea nchini Burundi katika mchezo wa marejeano wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali. Na mara baada ya klabu ya Yanga kupata ushindi katika mchezo wa kwanza wakiwa away wa mabao 4-0, sasa kesho katika uwanja wa Azam Complex Chamazi majira saa 1 kamili usiku, Young African wanashuka dimbani tena dhidi ya VITAL'O ya Burundi wakiwa wana aggregate ya mabao 4-0. Yanga wanakuambia kwamba Champions League Open Ceremony jijini Dar es Salaam. Yanga wanaenda kufanya sherehe na uzinduzi wa CAF Champions League, yaani itakuwa ni zaidi ya sherehe, wakiwa wanafanya uzinduzi wa mashindano rasmi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya VITAL'O. Yanga wamedhamiria kufanya makubwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika na ndio maana wametangaza kuwa hii itakuwa ni zaidi ya sherehe, yaani opening ceremony jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mambo yalibuma na sasa itakuwa ni katika dimba la Azam Complex Chamazi. Moja kwa moja tuende kutazama aina ya wachezaji ambao wanaweza kutumika katika mchezo huo, yani wachezaji wa klabu ya Young African wanaweza kutumika katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya VITAL'O. Moja ya timu ambazo zinaonekana kuwa tishio barani Afrika kwa sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika basi ni klabu ya Young African. Mara baada ya msimu uliopita kuishia hatua ya robo finali bila papatu papatu, basi naweza kusema kwamba klabu ya Young African walistahili kwenda nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuwa klabu ya kwanza kutoka Tanzania kufika hatua hiyo ya nusu finali tangia limeitwa ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2022. Hamna timu yote ya Tanzania ambayo imefika kufika hatua ya nusu finali. Yanga ilikuwa ni papatu papatu tu, basi walistahili kufika hatua ya nusu finali, na sasa wamerudi tena katika ligi na show za ligi ya mabingwa barani Afrika, na kesho wataendelea na safari yao kama kawaida dhidi ya VITAL'O ya Burundi baada ya kuichakaza mabao 4. Kesho tunasubiri kuona Yanga wataendelea wapi walipokuwa wameishia. Moja kwa moja tukitazama aina ya kikosi ambacho Yanga Sports Club wanaweza kaanza nacho dhidi ya VITAL'O ya Burundi. Hapa tunamtazama goalkeeper namba 1 Djigui Diarra Djigui, namba 2 kuna Yoko Asiao, namba 3 kesho huenda akatumika Chadrack Issa Boka, moja ya mabeki warefu wenye spidi sana, na kwamba uwanja wa Azam Complex Chamazi ni kama moja ya viwanja ambavyo kama havimtoshi, maana spidi yake ni zaidi ya SGR. Moja ya mabeki bora kabisa ambaye alijiunga na klabu ya Young African akitokea Saint Eloi Lupopo ya DR Congo. Namba 4 tunataraji kumuona Bakari Nondo Mwamnyeto, the captain of the team. Namba 5 atakuwepo Hamad Bacca. Namba 6 atakuwepo Khalid Aucho. Namba 8 Maxi Mpia Nzengeli ambaye anaweza kucheza pia kama namba 7. 8 atakuwepo Mudathir Yahya. Namba 7 atakuwepo Maxi Mpia Nzengeli. Namba 9 ni Prince Dube. 10 ni Steven Aziz Ki na 11 ni Clatous Chota Chama. Upande wa substitution kuna Abutwalib Mshery, Dickson Job, Mkude, Nkane, Abuya, Pacome, Aziz Ki, Musonda pamoja na Mzize. Hicho ndio kikosi cha kwanza cha klabu ya Young African ambacho kinatarajiwa kuonekana kesho katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ni Yanga dhidi ya VITAL'O ya Burundi. Haya ndio yanayojiri katika mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Asante.